Simba Sports. Kwanza mnajisikia faraja au furaha kiasi gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi. Tulimaliza ligi msimu uliopita, lakini tuliandaa timu kwa ajili ya mashindano na sasa hivi rasmi tumeanza mashindano. Unajua mechi ya kucheza na Simba ni mtani, tunacheza mechi inakuwa ngumu, lakini tunamshukuru alhamdulillah, tumefanikiwa kushinda kwa mara ya sita mfululizo. Kwa hiyo tunajipanga tena sasa hivi, hatuna muda wa kupoteza, wachezaji wanaweza kupumzika. Usiku tunaanza safari ya kuelekea Angola.
Furaha ya usajili ambao mmefanya umelipa kwa kiasi gani na ili mnajivunia kwa namna gani?
Tumesajili wachezaji wa kutosha wenye viwango vya kutosha. Kama mnavyojua, mara nyingi tunakuwa tumeanza ligi kwenye mwezi wa nane hivi, mwezi wa nane katikati, lakini sasa hivi unaona tunakaribia mwezi wa 10 ndio ligi inataka kuanza. Kwa hiyo msimu huu utakuwa mgumu, tuna wachezaji wengi tumesajili, lakini ratiba pia itakuwa ngumu. Ukiangalia mashindano ya AFCON yanakuja, mechi za kimataifa zitakuwa nyingi, ratiba ni ngumu kusema kweli. Kwa hiyo ndio sababu ya siku sababu ya wengi tunapoelekea ligi itakuwa ngumu kwa sababu ratiba itakuwa ngumu.
Mechi na mtani kunakuwa kuna mipango mikubwa au tofauti zaidi na mechi nyingine?
Hapana, mpira ni sisi tunacheza uwanjani. Sajili timu nzuri, ukiingia uwanjani tuna uhakika kwamba wachezaji wa quality tutapata matokeo na matokeo. Shukrani sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.